Elimu kaunti ya Pokot Magharibi, Simon Wamae amepinga vikali madai kuwa idadi kubwa ya wanafunzi ipo nyumbani kutokana na viwango vya umaskini na ukosefu wa chakula shuleni. Wamae amewataka wakazi kutupilia mbali taarifa hizo akisema si za kweli, kwani wizara ya elimu inashirikiana na mashirika mbalimbali katika kuboresha mazingira ya masomo shuleni ikiwemo kuleta chakula cha kutosha, sodo kwa wanafunzi wa kike miongoni mwa maswala mengine ya elimu. Hebu na tupate taarifa hiyo kutoka Pokot Magharibi.
Wanafunzi wengi wako nyumbani kwa sababu ya njaa. Huo sio ukweli, kwa sababu serikali kupitia mpango wa School Feeding Program imetoa chakula cha kutosha ambacho kinaweza kuwachukua wanafunzi muhula mzima, na tayari wametuahidi kwamba wataleta chakula kingine ambacho kitawasukuma wanafunzi muhula wa tatu mpaka mwaka uishe. Kwa hivyo ningetaka kukanusha jambo hilo na niseme kwamba hiyo sio sababu ya wanafunzi kutokuwa shuleni. Vile vile kuna mashirika mengi sana ambayo tunashirikiana nayo kuhakikisha kwamba wanafunzi wako shuleni. Kwa mfano kuna UNICEF, kuna Finn Church Aid na World Vision, mashirika mengi ambayo tunashirikiana nayo kuhakikisha wanafunzi wako shuleni.
Naam, tukiachana na hayo ni kwamba zaidi ya vijana 2,000 wa Kenya